Kipindi cha Afya ya Jamii, kipindi ambacho kinakupa nafasi wewe mtazamaji kuyajua mengi ambayo yanahusu afya yako kila siku kama leo, muda na wakati kama huu. Kawaida yangu ni kukualika ili tuweze kuyazungumza, tuhabarishane, tuelimishane, tukumbushane masala mbalimbali ambayo yanahusu afya yako. Mimi ni Othman Suleiman, tafadhali ungana nami kuanzia sasa mpaka mwisho wa kipindi hiki. Leo tutazungumza kuhusiana na uhusiano uliopo kati ya ugonjwa wa Uviko 19 kwa maana ya COVID-19 au corona na magonjwa ya moyo. Na hili limekuja kutokana tu na hili wimbi la tatu la maambukizi haya corona, ambapo wataalamu wanatuambia wakati fulani unaweza ukaja na dalili za shida kwenye moyo, lakini kumbe chanzo chake kikawa corona. Kwa hiyo tukasema ni vyema tukawatafuta wataalamu katika eneo hili ili tuzungumze nao kuhusiana na uhusiano uliopo kati ya ugonjwa wa corona na magonjwa ya moyo. Nipo katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete iliyopo hapa Dar es Salaam. Niko na daktari mbobezi wa magonjwa ya moyo kutoka hospitali hii ambaye Dr. Tulizo Shemsanga. Nitazungumza naye kwa kina kuhusiana na hili la uhusiano uliopo kati ya corona na magonjwa ya moyo. Tafadhali karibu mtazamaji. Dr. Tulizo Shemsanga, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Afya Jamii.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Tunazungumza kuhusiana na uhusiano uliopo kati ya ugonjwa wa corona na magonjwa ya moyo. Wewe ni daktari bingwa tena mbobezi wa magonjwa haya ya moyo. Ili tupate mazungumzo mazuri, kwanza tujue moyo ni nini na una majukumu gani kwenye mwili wa binadamu. Tuanzie hapo.
Moyo ni kiungo kwenye mwili wa binadamu ambayo kiufupi ni pump. Moyo ni pump ambayo ni kiungo ambacho kimeundwa kwa misuli, aina fulani ya misuli ambayo ni special sana, ambayo kazi yake ni kusukuma damu.
Ndio.
Kusukuma damu, damu iweze kufika sehemu mbalimbali za mwili wa binadamu. Damu hiyo itakwenda kichwani, itakwenda miguuni, itakwenda mwili mzima. Ili mwili, ile damu sasa, damu ambayo inabeba vitu vingi katika mwili, ikiwemo oksijeni ambayo ni hewa, ikiwepo chakula, ikiwepo sukari, madini na virutubisho mbalimbali viweze kufika sehemu mbalimbali za mwili ili maisha yaweze kuendelea. Huo ndio moyo. Sasa moyo huu kama kiungo, kama viungo vingine vya binadamu, unaweza ukashambuliwa na maradhi. Na maradhi ya moyo yapo maradhi ambayo ni ya kuzaliwa nayo, mtu anaweza kuzaliwa nayo, na yapo maradhi ya moyo ambayo yanatokana tu na mazingira yalipo mtu, maambukizi mbalimbali, aina mbalimbali ya maisha, yote yanaweza kapelekea mtu kupata maradhi ya moyo. Kuzaliwa nayo ndio mengi unayakuta tunatibu kwa watoto wadogo, na mengi kati ya haya ni yale ambayo ni wanazaliwa na tundu, wanazaliwa na mishipa haikuweza kukaa sehemu mbalimbali ilipotakiwa, mishipa mingine kaa tofauti na menzake na kadhalika, pamoja na mengine mengi.
Ndio.
Haya ni magonjwa ya moyo ya watoto. Mengine yanaweza kama magonjwa ya mfumo wa umeme wa moyo, nayo wakazaliwa nao watoto. Sasa magonjwa yanayopata mtu kwenye utu uzima nayo yanaelekeana na hayo. Mengi ni yale yanayotokana na mazingira tunayoishi, mengine yanatokana na tunachofanya, tunachokula, na aina ya mengine ya kurithi. Unaweza ukarithi vitu fulani ambavyo baadaye kuja kuletea shida kwenye moyo wako. Magonjwa kama shinikizo kubwa la damu, magonjwa kama matatizo ya mfumo wa umeme, magonjwa ya matatizo ya misuli ya umeme ya moyo ambayo inaweza kusababisha nguvu ya moyo ikaisha. Yote haya yanaweza karithiwa na mengine yanaweza kutokana na mazingira mbalimbali ambamo tunaishi. Sasa magonjwa haya ya moyo ambayo tunayafahamu yamekuwa na uhusiano mkubwa sana na ugonjwa huu wa corona ambao ni Uviko 19.
Wa corona. Kabla tujafika kwenye uhusiano wa corona na magonjwa haya ya moyo, inatajwa kuna shinikizo la damu la juu, kuna shinikizo la damu la chini. Hii maanake ni nini? Maanake watu wanakuwa wanazungumza zungumza mtaani, lakini nini maanake hasa? Kwa nini huyu anatajwa na shinikizo la juu la damu? Nini kinatokea? Huyu ana shinikizo la chini la damu, nini kinatokea? Lakini pia uligusia kitu kinaitwa umeme wa moyo. Maanake ni nini? Mtu anaweza akajiuliza umeme upi ambao unazungumzwa? Ni huu wa TANESCO? Kuna generator humo ndani? Nini kinatokea? Labda ungetufafanulia hii sehemu maeneo haya.
Yeah. Kuna viwango vya kawaida ambavyo hujulikana vya hii shinikizo la damu ambao tunajua kwa mtu mzima 120 kwa 80, watu tunafahamu hiyo. Lakini kuna viwango wakati mwingine kutokana na shida mbalimbali hivi viwango vinapanda. Sasa kupanda kwa shinikizo la damu ni ugonjwa. Kushuka kwa shinikizo la damu, kuna watu kweli pressure inaweza ikashuka sana mpaka akashindwa kufanya kazi, kwa sababu pressure ilivyo kama ilivyo ndio driving force inayofanya moyo ufanye kazi na usukume, na ndio hii inafanya Mwili uweze kupata ile gawio la damu kwa ufasaha zaidi. Shinikizo la damu linapokuwa juu kuliko kiwango cha kawaida linakuwa ni tatizo, kwa sababu ile damu inayopita kwanza inakwenda kwa shinikizo kubwa kwenye viungo mbalimbali, inaweza kuviumiza viungo hivyo kama figo, mfumo wa fahamu, mifupa na misuli na pamoja na mishipa ya damu. Vile vile shinikizo lenyewe linaweza kuusumbua moyo, kwa sababu moyo umeumbwa kufanya kazi kwa shinikizo la kawaida, kusukuma damu under normal pressure, tunasema ile pressure ya kawaida ambayo ni shinikizo. Inapokuwa ni juu zaidi, na maana ni mzigo mzito umeongeza huu moyo, kiasi kwamba moyo unatumia nguvu zaidi kusukuma hii damu kuweza kufika maeneo yanayotakiwa. Kwa kufanya hivyo, moyo unatanuka na baadaye hii moyo kama pump inaweza ikafeli, yani ikafikia mahali moyo ukashindwa kufanya kazi. Shinikizo dogo la damu ni ugonjwa ambao upo nao, ingawaje sio mwingi kwenye jamii, pressure ya chini kama ilivyo pressure ya juu.
Hiyo presha ya chini sasa
Na mara nyingi hii inatokea kwa wagonjwa ambao ni mahututi, mara nyingi sana wale ambao wamelazwa wako kwenye vyumba mahututi, wagonjwa ambao kutokana na sababu mbalimbali amepata ajali, damu imepungukiwa yote, anajifungua, mama mjamzito anajifungua kamwaga damu nyingi sana. Ni mgonjwa fulani ambaye ameugua ugonjwa fulani, kaishiwa maji, amekaukiwa mwilini, shinikizo la damu linaweza kashuka sana. Shinikizo likishuka sana napo ni hatari kwa mwili wa binadamu. Mwili utakosa nguvu na utakosa virutubisho ambavyo damu inabeba. Umeme wa moyo, ili moyo uweze kufanya kazi, kumbuka moyo unadunda mara 72 kwa kila dakika, na umekuwa ukifanya hivyo toka mtu hujaumbwa na ukiwa tumboni mwa mama yako mpaka siku unakufa, una pump mara 72 kwa kila dakika.
kwa dakika.
Jaribu kuimagine, na hauchoki moyo. Sasa mapigo ya moyo yanaendeshwa kwa mfumo wa umeme ambao unaya balance uweze kupata mapigo 72 kwa kila dakika ambapo moyo unafanya kazi. Mfumo wa moyo wa umeme unaanzia ndani ya moyo wenyewe. Kwenye vyumba vya moyo kuna vitu vidogo kama generators ambavyo vinatengeneza huu mkondo wa umeme ambao unazunguka kwenye moyo kwa mifumo mbalimbali ya waya ambazo ni waya za nyama hizi ambazo ndio inapita moyo na kwenda umeme na kuzunguka moyo ili moyo uweze kufanya kazi. Na hizi zipo. Sasa kwa shida mbalimbali za moyo, huu mfumo wa umeme unaweza kuharibika. Na mara nyingi moyo ukitanuka, mara nyingi zingine ni za kuzaliwa nazo ambazo kuna baadhi ya madini ambayo yanatakiwa yasafirishe mle yanazidi au yanapungua kiasi kwamba chaji ya umeme inakuwa tofauti na ambavyo moyo umeumbwa. Haya yote yanaweza kapelekea kwenye shida za umeme wa moyo ambazo zikapelekea kwenye matatizo makubwa ambayo bahati nzuri huwa yana matibabu yake aina tofauti.
Sawa. Tuweze turudi katika mada yetu ya msingi kuhusiana na uhusiano uliopo kati ya ugonjwa wa korona na magonjwa ya moyo. Tunafahamu ugonjwa wa korona ni ugonjwa ambao unahusisha mfumo wa upumuaji kutokea kwenye pua au mdomoni na kwenda mpaka ndani mpaka kwenye mapafu na kadhalika. Lakini sasa moyo na majukumu yake, kama nimesema, ni pampu ambayo inasukuma damu kusambaza damu katika mwili wote wa binadamu. Uhusiano ukoje? Kirusi cha korona kishaingia, kimeathiri ule mfumo wa kupumua mpaka kwenye mapafu na huu moyo, kuna uhusiano vipi hapo ndani mpaka mgonjwa wa moyo anaweza pia akapata korona, mgonjwa wa korona anaweza akapata magonjwa ya moyo?
Ni kwamba ni kweli kabisa kama nilivyokushasema, moyo ndio pampu ya maisha na ndio pampu ya damu.
Ndio.
Na damu inayopampu moyo, inayosukuma moyo ni ile ambayo ni chafu kwanza, inayotoka mwilini iende ikasafishwe kwenye mapafu, ipewe oxygen. Okay, ikishasafishwa kwenye mapafu, hii damu tena inachukuliwa inarudishwa kwenye moyo ili iweze kusukuma sasa kurudi kwenye mwili tena kusafisha na kuweza kupeleka madini na virutubisho mbalimbali pamoja na hewa ya oxygen ambayo ni kemikali muhimu sana katika kuleta nguvu ya mwili.
Sawa.
Sasa kunapokuwa tunajua mgonjwa wa corona unaathiri mapafu, ndio unapoanzia unaathiri mapafu. Sasa umekuwa na uhusiano mkubwa sana na moyo katika njia zifuatazo. Njia ya kwanza ni kwamba ili damu iweze kusafishwa na kusambaa mwilini, okay, lazima ipate oxygen nzuri kutoka kwenye mapafu.
Ndio.
Okay? Na hii ikitoka oxygen nzuri kwenye mapafu inatakiwa ibebwe na moyo kusambaza kwenda mwili mzima. Kunapokuwa na mashida yote kwenye mapafu, mzunguko wa damu kutoka kwenye moyo kwenda mapafu huwa unaathirika. Okay? Unaathirika kwa sababu mara nyingi kwenye ugonjwa wa corona kama tulivyokushauona, huu ugonjwa huu unaharibu viriba hewa, ambapo viriba hewa hivi inaitwa air exchange, ni sehemu ambayo hewa safi na chafu inabadilishwa, na mara nyingi kule inaongeza tension kubwa sana kwenye maeneo ya mapafu kiasi kwamba inasababisha Huu mfumo wa kawaida wa kubadilisha hewa chafu na safi kuharibika. Wakati moyo unajitahidi kusukuma damu iende kabadilishe kule, wakati ule mfumo umeharibika, moyo huu unapata shida. Okay? Ikitokea hivyo, mzunguko mzima wa mwili ambao unatakiwa ubebe damu safi inashindwa kubeba damu safi. Okay? Na inapokuwa hivyo, moyo umefeli.
Ndio.
Moyo unapelekea moyo kupata shida sasa, kwa sababu mapafu yakifeli kuna shida huwa tunaita pulmonary. Moyo nao unashindwa kufanya kazi vizuri ya kusukuma damu kupeleka kwenye mapafu. Mwisho wa siku, ikiwa ni ya muda mrefu, moyo huu una struggle katika kufanya kazi. Ya pili ni kwamba kuna mfanano mkubwa sana wa dalili zinazoambatana na moyo na zile ambazo zinaambatana na mapafu. Wakati ule corona inaanza, wagonjwa wengi sana tulikuwa tunawapata hapa wanakuja kwa shida za moyo, wakiwa na dalili zile ambazo zinafanana na moyo, ambazo dalili kubwa ni kushindwa kupumua vizuri, kuchoka, kupata maumivu ya kifua, ambazo hizo dalili vile vile ziko kwenye matatizo ya moyo. Sasa mgonjwa akipata hizi dalili ambazo ni za moyo, wakati huo huo tunaanza kumgundua mgonjwa kwamba tunaanza kuchunguza shida yake ya moyo. Tumekuwa tukigundua kwamba wengine wamekuja na shida kumbe ni corona. Mnakuta moyo ni mzima, kumbe shida ni corona. Kuna wengine anakuwa na shida ni ya moyo vile vile, lakini corona nayo imeingilia kati na kufanya hizi changamoto sasa za upumuaji kuwa mara mbili zaidi kuliko wagonjwa wa kawaida. La tatu ni kwamba virusi vya corona vile vile haviishii tu kwenye mapafu. Studies zimeonyesha baada ya utafiti mkubwa ambao umefanya baada ya hii corona kwamba kuna wimbi kubwa tu la magonjwa la hawa virusi ambao yanashambulia misuli ya moyo vile vile. Ilionekana kwamba misuli ya moyo inaweza ikashambuliwa na hawa wadudu wa corona moja kwa moja na kusababisha misuli kutofanya kazi vizuri. Vile vile wadudu hawa wanaweza kushambulia mfumo wa fahamu, mfumo wa umeme wa moyo na kusababisha mapigo tofauti au kuathirika kwa mapigo ya moyo. Hii tumeiona toka wagonjwa wengi sana. Tunasema arrhythmias. Vile vile corona huyu anasababisha migando mbalimbali ya damu. Corona katika complications au madhara ambayo imekuwa ikisababisha kwenye mwili ya binadamu, licha ya kuathiri mapafu, ilikuwa ni mwili unapojaribu kutengeneza kinga kujidhibiti na ule, unatengeneza mfumo wa kinga ambao unakuwa too strong, wakati fulani unasababisha migando ya damu yake mwenyewe. Damu hii sasa ikiganda, ikipita kwenye mishipa ya damu, ikaenda kwenye mishipa ya moyo, inasababisha mishipa hii inaziba. Na tuna wagonjwa tumekuwa tukipata anakuja na heart attack, yani mshtuko wa moyo, kumbe ana corona vile vile. Kwa hiyo hii imeonekana. Kuna tafiti zilifanya Uingereza mwaka jana mwezi wa 10, mwaka 2020 mwezi wa 10, ni mwaka mmoja, karibu mwaka mmoja baada ya corona hii kuanza, zikionyesha kwamba baada ya kupata corona vile vile, hata wakati wa uponaji wa corona, kuna shida nyingi sana ambazo zinajitokeza ambazo zinahusiana na moyo na mapafu kwa hawa wagonjwa ambao wamepata corona, ambao tunaita post COVID syndrome. Na hizi shida zilikuwa zinahusiana, asilimia zaidi ya 78 ya hizi shida ambazo zinaonekana watu wanazipata zilikuwa zinahusiana na shida za moyo. Na of course Italy waliona zaidi ya asilimia 83 ya hizi zina uhusiano wa moyo baada ya mgonjwa kuwa ametibiwa corona au wiki mbili baada ya kuwa ameugua corona.
Yaani kwamba mtu amepona corona, lakini inamwachia tatizo la moyo.
Amepona corona, baadaye inamwachia tatizo linalohusiana na moyo zaidi ya asilimia 60. Na wagonjwa wengi zaidi ya asilimia 60 wamekuwa wakiendelea kuwa na dalili baada hata ya kutibiwa corona ambazo zinahusiana na moyo. Ndio maana wagonjwa wetu tumekuwa tukiwafuatilia, hata wale wanaopona corona bado wameendelea kurudi wakibana, wakipata maumivu ya kifua, wakishindwa kupumua vizuri, wakija na matatizo ya mfumo wa fahamu wa umeme wa moyo, na wengine wamekuwa wakija na shida ya la kupata mshtuko wa moyo ambao tunasema heart attack baada ya kutibiwa corona kutokana na zile post covid syndrome, nasema complication ambazo zimetokana baada ya corona ambazo asilimia kubwa ni za moyo. Utakuta ukiangalia vizuri ni kwamba ugonjwa huu wa corona kuanzia dalili za mwanzo mtu anaonyesha, wakati wa ugonjwa wenyewe unapoendelea mpaka kupelekea watu kulazwa kwenye ICU, kwenye vitengo mahututi, na hata baada ya kuwa ametibiwa, kuna uhusiano mkubwa sana na moyo. Na dalili nyingi sana ambazo mgonjwa ana present nazo, ana ripoti zinafanana sana, zaidi ya asilimia 60 zinafanana na ugonjwa wa moyo ukilinganisha na asilimia kama 40 50 ambazo zinakwenda kwenye kifua.
Magonjwa ya moyo. Sawa. Mtazamaji, huyo ni Dr. Tulizo Shemsanga, daktari bingwa mbobezi wa magonjwa ya moyo kutoka hospitali Ya Jakaya Kikwete, kwa maana taasisi ya moyo Jakaya Kikwete iliyopo hapa Muhimbili, Dar es Salaam. Tunazungumza leo kuhusiana na uhusiano uliopo kati ya magonjwa ya moyo pamoja na huu ugonjwa wa corona. Daktari, sasa hivi duniani kote imethibitika kwamba matumizi ya chanjo ni moja kati ya njia sahihi kabisa katika kupambana na hiki kirusi cha corona, kwa maana kupandisha kinga ya mtu ambaye kachanjwa ili wale askari wa mwili waweze kupambana vizuri na yule corona. Sitaki kutaja makampuni mbalimbali, lakini tuzungumzie hii Johnson and Johnson ambayo Tanzania imeipokea na Watanzania wanaendelea kuitumia. Hii chanjo ya corona, dokta, ambayo Tanzania wanaendelea kuitumia huko, kwa mtu ambaye ana tatizo la moyo alafu akitakiwa sasa akachanje, hawezi kupata shida yoyote?
Asante, asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Ni kweli katika kukabiliana na magonjwa haya ya korona ambayo ni magonjwa mengi ni ya virusi kama ilivyo magonjwa mengine ya virusi duniani.
Ndio.
Magonjwa haya mengi yamekuwa hayana tiba maalum.
Sawa.
Kwa hiyo dunia nzima toka miaka mpaka leo imekuwa ikizingatia zaidi kuchanja chanjo kwa magonjwa aina ya virusi na ambayo yanatokea kwa mfumo huu wa epidemics, kwa mlipuko.
Mlipuko, ndio, yeah.
Chanjo imekuwa ni kidhibiti kikubwa sana, na bahati nzuri toka huu ugonjwa umeanza matibabu yake bado yalikuwa hana recovery au hayana mafanikio makubwa toka ameanza. Nafikiri ndio maana umeweza kuwa wagonjwa wengi sana dunia nzima. Mpaka leo tu hivi sasa tuna rekodi wagonjwa zaidi ya milioni 4 wamefariki. Hii ni wagonjwa wengi sana kwa aina moja ya ugonjwa kuwaua duniani kwa kipindi kifupi cha miaka miwili. Sasa hizi chanjo zinazotengenezwa ni njia muhimu sana na ni maalum hasa kwa kontrol ya magonjwa haya. Kuna chanjo nyingi ambazo ziliingia kwenye tafiti na tunafahamu chanjo kama 8 au 9 zimepata approval, tunasema FDA approval na nyingine kwamba zimekubalika sasa, zimethibitisha kwamba zina uwezo wa kuzuia na kudhibiti maambukizi ya ugonjwa huu wa corona. Mojawapo ya hizi chanjo ni hii Johnson and Johnson ambayo tumebahatika kuipata hapa Tanzania, ambayo hii ni aina ya chanjo ambazo ni tunasema ni corona, ni adenovirus vaccine ambayo inatumia mfumo huo wa teknolojia kutumia adenovirus ambao ni virusi hafifu ambao wanatumika kuweza kuminduce mtu ili aweze kutengeneza hiyo chanjo. Sasa kwa ujumla chanjo zimeonyesha kudhibiti sana maambukizi ya huu ugonjwa wa corona duniani kote toka zimeanza na nchi ambazo ziliwahi kuanza kuchanjwa. Tafiti ambazo zimeshafanya zimeona kwamba zinapunguza sana kwanza maambukizi ya ugonjwa huu, pili zinapunguza sana ugonjwa mkali wa corona. Sio kwamba zinaweza kukuzuia, wakati mwingine hazikuzuii kabisa usipate ugonjwa, lakini ukipata ugonjwa zinapunguza zaidi ya 94% ya wagonjwa kupelekwa kwenye vyumba mahututi. Zimepunguza zaidi ya 93% ya wagonjwa kuwa na ugonjwa mkali, na zimepunguza zaidi ya 96% ya wagonjwa kuhitaji kulazwa hospitalini. Kwa hao ni wagonjwa ambao hata ukipata ugonjwa huo baada ya kuwa umepata chanjo unaendelea matibabu ya kawaida, na hata kama utapata unapata inakuwa ni flu kama flu zingine za kawaida, na unaendelea kutibiwa ukiwa nyumbani na unaendelea na kazi zako huku kutibiwa, tofauti na ilivyokuwa mwanzo kwamba asilimia kubwa ya hawa wagonjwa, kumbuka, walikuwa wanahitaji kulazwa na wanahitaji kulazwa, wengi walikuwa wanalazwa sisi ICU ambako wanahitaji kutumia mfumo wa hewa ambao ni gharama sana kwa matibabu na hii. Na licha ya magharama ni kwamba utaratibu ule ulikuwa unapelekea vifo kwa haraka sana. Kwa kupunguza, kwa uwezo huu wa kupunguza vifo ni kwa pamoja na wagonjwa wetu ambao ni wa moyo, hii kupata chanjo kutapunguzia kwa kiwango kikubwa na kumeonyesha kupunguza kwa kiwango kikubwa sana makali ya ugonjwa huu. Kumbuka wagonjwa ambao wana shida za moyo wanapopata shida hii ya ugonjwa wa corona ni miongoni mwa wale wagonjwa wengi ambao walikuwa wanahitaji kulazwa kwenye mazingira ya ICU na kuhitaji oxygen kwa sababu ya kuwa na ya uhusiano mkubwa kama ulivyo nilivyokwisha eleza kati ya mapafu na moyo ulivyo. Sasa kwa chanjo hii wagonjwa hao hawaji na hali mbaya hivyo, na hii itatusaidia sana kuweza kupunguza makali ya ugonjwa huu, kupunguza gharama za ugonjwa huu na kufanya watu waweze kuishi maisha mazuri na kupunguza vifo vingi ambavyo vinaweza kutokana na wagonjwa wetu hawa ambao wana shida za moyo na kwamba wanapata ugonjwa huu wa corona.
Sawa. Dokta, chanjo ya corona ni chanjo mpya, si tu Tanzania, pengine duniani kote. Na tuzungumzie sasa nyumbani Tanzania, watu wengi hawaifahamu vizuri, lakini kama ina masharti yoyote kwa mtu ambaye amechanjwa, labda nini afanye, nini asifanye, kwa wagonjwa wa moyo ambao nyinyi mnakuwa mkiwahudumia hapa, kwa sababu pia mgonjwa wa moyo pia ana masharti yake, hata masharti ya vyakula na namna ya kuishi, mfumo mzima ule wa maisha. Kuna elimu gani mnaitoa kwa wagonjwa hasa wa moyo ambao wamepata chanjo hii ya corona?
Yes, kwa utaratibu mzuri ambao sisi tumeanzisha tukiongozwa na mkurugenzi wetu Profesa Janabi ni kwamba watu wote ambao wanakuja hapa Jakaya Kikwete kwa ajili ya chanjo wanapata kwanza elimu. Tunatoa elimu kwa muda mfupi juu ya chanjo, madhara madogo yanaweza kutokana na chanjo kama dawa zingine zilivyo, pamoja na umuhimu wa hii chanjo kwa mwili wa binadamu. Kwa ujumla, chanjo hii ni muhimu sana, na ndio maana tunawashauri wagonjwa wetu wote ambao wana shida za moyo pamoja na wale wengine ambao hawana shida za moyo. Nafikiri umeona katika hizi kategori za wagonjwa wanaoambiwa wachanjwe, wa kwanza ni wale ambao wana umri zaidi ya miaka 50, wa pili ni wagonjwa wenye magonjwa sugu. Magonjwa sugu ni sukari, magonjwa ya moyo, yakiwa miongoni mwa mengi kati ya hayo magonjwa sugu, pamoja na saratani na magonjwa mengine kama ugonjwa wa HIV na kadhalika. Hao wote tunashauri wachanjwe. Sasa wagonjwa wetu wa moyo tumekuwa tukisisitiza sana nao wapate chanjo hii, na tunaendelea kuwasihi waje kupata chanjo hii ya ugonjwa huu wa Uviko 19 kwa sababu ya faida nyingi ambazo nimekwisha zitaja. Utaratibu wetu ni mzuri, wanapewa elimu na wanapewa nafasi ya kuweza kuuliza maswali kama wana yoyote wamesikia. Sasa tunaomba mitandao inaongea mengi, wasikilize sana utaratibu wa mitandao ambao unasema. Naomba waende kwenye utaalamu ambao umekubalika, na wakifika kwetu sisi tunawapa elimu nzuri tu ya umuhimu wa hizi chanjo na madhara yake. Kama zilivyo dawa zingine, madhara madogo madogo yanakuwepo, kusikia kuchoka, maumivu sehemu iliyochanjwa. Wakati fulani mtu anaweza kupata kichwa kikamuuma mara moja au mbili kwa siku. Haya ni madhara ya kawaida ya ugonjwa huu, na inapotokea hawa huwa tunawapa utaratibu mzuri tu wa mahali kwa kupiga simu au kurudi kwenye kituo chetu kwa ajili ya kupata maelekezo zaidi.
Kwa mgonjwa sasa yule ambaye ana shida ya moyo akienda kuchanjwa hii chanjo ya corona, hawezi kupata shida zaidi kwenye moyo wake?
Hapana ndugu mtangazaji, ni kwamba kwa jinsi ugonjwa wenyewe ulivyo na madhara yake tuliyoona, kutochanja Uviko ukakupata wakati huna chanjo, utafiti zimeshaanza kuonyesha kwamba ni wagonjwa ambao wanapata shida sana. Mpaka siku za karibuni tafiti ambazo zimeshafanya, moja Italy na moja Ulaya, UK, wameonyesha kwamba zaidi ya 60% ya wagonjwa ambao hawakuchanjwa ndio wameanza kuonyesha kupresent na dalili mbaya sana kwa wale wagonjwa wa moyo kuliko wale ambao wamechanjwa. Kwa hiyo madhara haya ambayo ni maudhi madogo madogo ambayo yanatokea kwa wagonjwa hawa, kwa mgonjwa ambaye anatumia dawa zake vizuri za moyo, kama ni wa pressure anatumia dawa zake vizuri za pressure, kama ni wa sukari anatumia dawa zake vizuri za sukari, maudhi haya ni ya kawaida tu kama mgonjwa mwingine wa kawaida. Ndio maana tunawashauri sana wagonjwa hawa wa moyo, wagonjwa hawa wa sukari na magonjwa mengine sugu waendelee kutumia dawa zao za yale magonjwa ya zamani kama kawaida bila kustop, na kuendelea kuhudhuria kwenye kliniki zao kama kawaida bila kusimama, huku wakiendelea na chanjo za ugonjwa huu.
Dokta, mwisho kabisa, pengine unamwambia nini sasa mtazamaji, hasa mgonjwa wa moyo, kuhusiana na hii chanjo ya COVID? Usalama pamoja na ufanisi wa hii chanjo uko namna gani?
Napenda kutoa wito kwa wagonjwa wetu wa magonjwa ya moyo na magonjwa mengine sugu na Watanzania kwa ujumla kwamba kuondoa hofu juu ya chanjo hii ambayo inatolewa sasa ya Uviko 19. Chanjo hii ni madhubuti sana, itawasaidia wengi, si wale wenye magonjwa ya moyo tu, ni pamoja na Watanzania wengine wote, ili wasiweze kupata maradhi haya ya ugonjwa huu. Na kwa wagonjwa wetu wa moyo na magonjwa mengine sugu, hii chanjo ni muhimu sana kuwapunguzia makali ya ugonjwa huu hata ikitokea wameupata. Kumbuka, kupata chanjo haina maana kwamba hutapata ugonjwa kabisa, na hata ukiupata baada ya kumpata chanjo, madhara yake yanakuwa ni madogo, unaweza kuendelea na shughuli zako za kitaifa na kufanya majukumu yako mengine. Kwa tunawashauri wakapate chanjo ya Uviko 19.
Asante sana daktari kwa elimu hii ambayo umetupatia leo. Nadhani Watanzania na watazamaji watakwenda kuifanyia kazi sasa juu ya kuja kuitumia hii chanjo ili kuimarisha zile kinga zao za miili. Nakushukuru sana.
Asante sana
Mtazamaji, huyo ni Dr. Tulizo Shemsanga, daktari bingwa mbobezi wa magonjwa ya moyo kutoka Jakaya Kikwete Cardiac Institute, kwa maana ya taasisi ya moyo Jakaya Kikwete hapa Dar es Salaam. Leo tulikuwa tukijadili kuhusiana na uhusiano uliopo kati ya ugonjwa wa korona pamoja na magonjwa ya moyo. Mengi daktari amezungumza, mengi daktari amefafanua, na ni kweli kabisa ugonjwa wa moyo na korona vina uhusiano mkubwa sana, na ndio maana inatajwa miongoni mwa watu ambao katika hatari zaidi ya ugonjwa wa korona ni pamoja na watu ambao wana magonjwa kama haya ya moyo. Kwa hiyo ni vyema wagonjwa wa moyo pamoja na watu wengine wakaitumia hii fursa ya kupata chanjo ya korona ili kuhakikisha madhara hayawi makubwa sana. Kama daktari ambavyo ametueleza hapa, tafiti mbalimbali duniani zimefanyika, Wagonjwa wa moyo ambao wamepata chanjo na wagonjwa wa moyo ambao hawajapata chanjo, tofauti ni kubwa sana. Wale ambao hawajapata chanjo wanapata madhara makubwa sana. Mimi nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi katika kufuatilia kipindi hiki cha Afya Jamii siku ya leo, lakini zaidi nimshukuru Dr. Tulizo kwa kuweza kushirikiana nami kuileta elimu hii kwako wewe mtazamaji. Mimi nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa ITV Superbrand Afrika Mashariki, lakini pia nikutakie siku njema.